Leo katika video hii tunaangazia dalili sita ambazo mtu ambaye ulionaye saizi anakuwa na mapenzi na mtu wake wa zamani. Sasa ni zipi? Embu tukaziangalie. Dalili ya kwanza, kulinganisha mara kwa mara. Anakulinganisha na ex wake wa kale, aka unaishi katika kivuli cha ex wake. Utajitahidi kupika, kupendeza na kumpenda, lakini yeye sasa, kwa mfano umepika chakula kizuri kwa ajili ya kipenzi chako, yeye utamsikia, ah, hata mke wangu wa zamani bwana, hata mpenzi wangu wa zamani bwana, nilikuwa napika chakula kama hiki hiki, lakini yeye kuna vitu fulani hivi alikuwa anaongeza ongeza kuongeza ladha zaidi. Come on. Sasa tumekuwa ni washindani wa mapishi. Ukivaa vizuri, rangi nzuri, ukasema leo nataka nipendeze kwa ajili ya habibi, leo nataka nipendeze kwa ajili ya kipenzi, anione mpya. Utamsikia, ah, hata ex wangu bwana alikuwa anavaa kama hivi, alikuwa anapendelea rangi kama hii, lakini yeye ilikuwa inampendeza zaidi, wewe sioni kama inakupendeza. Yaani ni mtu fulani ambaye anakulinganisha wewe na ex wake wa zamani. Swali kwako, je, kipenzi chako, habibi wako, habibti wako anakulinganisha na ex wake wa zamani? Jibu bakia nalo. Dalili namba 2, stori zake ni za maisha ya marehemu. Najua nakuchanganya, utanielewa. Bro, sister, shemegi kila akifungua mdomo wake ni sawasawa na sinema zetu wamechagua Ex edition movie. Kila scene lazima ex atokee. Hiki ni kipindi ambacho mazungumzo yanageuka kuwa magumu. Kila mkizungumza lazima atupie neno ex wangu alikuwa hivi. Sasa nikwambie, hiyo siyo kumbukumbu, ni part 2 ya mapenzi ya ex wake ambayo haijawahi kufutwa katika dikoda ya moyo wake. Dalili ya tatu, reactions, na maanisha mapokezi ya hisia. Katika njia gani? Unapomzungumzia ex wake pap kwa ubaya, we kinachotoka huko, anabadilika katika mode ya kawaida, anakuja katika defensive mode, anaanza kukasirika kama vile umemtukania baba yake, kama vile umemtukania mama yake. Utasikia anakwambia, kwani ex anahusiana nini na maisha yetu ya sasa hivi? Utasikia anasema, kwani ni lazima kuishi na chuki na mtu ambaye alishapitwa na wakati? Sio vizuri kumchukia mwenzako kwa sababu anaishi maisha yake na wewe unaishi maisha yako. Kumbe sio kwamba ana wema ndani yake, ni kwa sababu hajakubali kwamba ameachana na ex wake na sasa yuko na wewe. Dalili ya nne, anapata wakati mgumu unapompiga maswali magumu. Unapomuuliza maswali kama tunaelekea wapi na uhusiano huu, mbona sioni dalili za kunipenda, mbona ex wako anakuwa anakutumia memes mara kwa mara, kwani kuna kinachoendelea? Kwani huoni umuhimu wa kuwa mwazi na kunieleza kinachoendelea baina yako na ex? Kama hunipendi, funguka, be open. I say hapa atapepesa macho, atatetema kama generator iliyojazwa mafuta na ikapigwa kiki. Bro, sis, angalia hapa vizuri, bado anahisia na kipenzi chake cha kitambo. Dalili ya tano, eti ex wake ni best friend. Is it possible? Yani ex wake ni best friend, not just friend, best friend. No, I really disagree. Ninakataa kabisa ex wake kumfanya kuwa best friend. There is something going on. Wanachati mara mbili kwa siku, wanachati mara mbili kwa wiki, tena wanakumbushiana majambo jambo fulani hivi waliokuwa wakifanya enzi hizo. So kweli, kuwa makini hapo, kuna jambo linaendelea na mwisho wa siku utakuta wamesharudiana, aisha kupiga chini. Dalili ya sita, anamfuatilia ex kila mahali. Yuko kwenye grupu ya WhatsApp ambayo ex wake yupo, Instagram amemfollow, Facebook kam add friend, TikTok kamfollow, ana like picha zake zote na matukio yake yote. Yaani ana updates za ex wake kama shabiki wa Simba na Yanga. Kama unaona hii dalili, don't take it easy. Usianze kujifanya ni mwema, usianze kusema ah, basi atamsahau. Wewe utapigwa chini na hautoamini kama umepigwa chini, kwa sababu haupendwi, mapenzi yako kwa ex. Wewe ni kama kivuli. Sasa sikuachi bure, lazima nikupe cha kufanya, hasa unaponotisi dalili kama hizi. Kwanza, chagua pahali sahihi. Panini pa kumweleza kile unachohisia. Ni wakati gani? Usichague wakati ambao muko restaurant mnakula chakula kizuri. Usichague wakati ambao muko mnacheki movie, moods ziko katika movie. Au usichague wakati ambao kipenzi chako anaangalia mechi ya Simba na Yanga, ana vibe kama lote. Oi, hapa utaharibu majeshi. Chagua muda ambao ni very very cool, muko kitandani, munalonga kwenye simu, jaribu kumvuta taratibu na kumweleza kile ambacho unakiona. Jambo la pili ambalo unaweza ukafanya ukishaona dalili kama hizo, Funguka, funguka, mweleze bayana, lakini epuka kama unamlaumu hivi. Unaweza ukasema, naona kinachoendelea baina yetu ni kwamba ni kama zero, naona huna mapenzi na mimi, hemu kuwa mkweli ili mimi mwenyewe niweze kuendelea na maisha mengine, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni zawadi, mapenzi ni kipawa. Utapomweleza yale uliyoyachunguza akajihukumu mwenyewe, kama atahitaji nafasi. Jambo la tatu, mpe nafasi, lakini sio umpe nafasi ya kuendesha moyo wako. La, mpe nafasi ya kuweza kumsahau ex wake, mpe nafasi ya wewe kuweza kutenda matendo ambayo yanaendana na ex wake, kuweza kumsahaulisha yale yaliyomsibu hapo nyuma. Jambo la nne ambalo unabidi kuwa nalo kama mtu ambaye una mtu anayempenda ex wake bado, kuwa na subira. Lazima uwe na moyo wa kusubiria. Unapompa muda, kuwa na subira. Kuna vitu fulani ambavyo utaviona anaangalia picha za ex wake, lakini pia kuna maneno anaweza akayaongea mara akajisahau kagusia topics za ex wake. Jaribu kuwa na subira, jaribu kuendelea kuzungumza naye, kuonyesha mapenzi, kumwonyesha vitu fulani ambavyo vinaweza vikamfanya akamsahau kipenzi wake wa zamani. Lakini nikwambie, mtu kama huyu atapokuja kukupenda, atakupenda mazima, na akipenda amependa. Finally, kama wewe umesikiliza video hii na imekugusa na unaahidi kuchukua hatua, wewe ni shujaa, wewe ni superhero.